Na hawa kweli ni wa hapa? Ni wa hapa? Hawa sio wa kutoka Kikuyu? Hawa ni wa hapa? Simunipe basi niende na wao. Nichukue. Niende na wao. Si ndio Kenya moja? Sasa hawa warembo wacha, si tumekuja kuinua akina mama? Si nianze na hawa warembo? Leta 10,000 10,000, kila mtu 10,000, wape 10,000 10,000. Na wauliza, na leso yangu mlitoa wapi? Wananiambia ati uko kwenyu Kikuyu. Nyinyi mtakuja siku ingine kutembea Kikuyu? Mtakuja? Haya, asante sana. Wape 10,000 10,000, akae chini. Si kama wako na biashara kidogo imeinuka kidogo. Sio ndio tulisema bottom? Mnakumbuka wakati wa kampeni tulikuwa tunasema bottom? Ati bottom? Si ndio tulikuwa nasema? Na nimshukuru Mheshimiwa Kamket sababu ya kutualika hapa siku ya leo, ili yale mambo tulikuwa tunasema, hata kama huyo Mheshimiwa William Kamket hatukuwa mlengo moja wakati wa campaign, lakini alikuwa anatusikiza kwa makini tukisema bottom. Na pia wakati amechaguliwa, huyu Kamket ndiye alikuwa mbunge wa kwanza ambaye hakuchaguliwa na chama ya Kenya Kwanza kwenda kuona rais na kumwambia wewe ndiye rais wa Kenya na tutafanya kazi na wewe ili tuboreshe maisha ya watu wa Tiaty. Huyo ni kiongozi, sio kiongozi? Si ni mtu wa kupanga maneno? Na ndio unaona hata leo ametuambia sababu alisikiza ile maneno tulisema wakati wa campaign ya bottom up. Rais akija hapa akawaambia kina mama, vijana, wale walioko chini waende juu. Si ndio alikuwa anawaambia? Akaambia kina mama, nitawajengea masoko ya kisasa ya kifahari, masoko ambayo mama mboga atatoka pale kwa vumbi, atoke kuchomeka na jua, atoke kunyeshewa, ajengewe. Wachana na msichana, hana maneno huyo mama, ajengewe soko la kisasa. Na hayo masoko hapa Baringo County yanaendelea kujengwa, yanaendelea, haiendelei? Hayo masoko yakijengwa na stima zikiunganishwa, pia tuwajenge wafanye biashara wale wadogo wadogo, ili watoke pale chini waende juu. Si ndio tulikuwa tunaambia? Na tukawaambia yetu haikuwa ni mambo ya kupiga kelele wakati wa campaign. Haikuwa empty sloganeering ya campaign. Si mnasikia hata sasa slogan zimeanza? Tumeanza slogan, kuna ile wanasema one term. Si hiyo ni slogan? Kuna wengine wanasema Ruto must go, sijui hiyo ni nini. Hapa mnasema nini? Ati Tiaty mnasema nini? Tiaty mnasema nini? Hebu nione hiyo ya two term, two term, two term. Hey, yaani mumeamua. Kwa hivyo hata nisipige maneno mingi. Hakuna maneno mingi. Ni two term. Ni two term. Bas ndio naambia slogans ziko mingi. Utasikia two term, wengine waseme one term, Ruto must go, watukane yeye wamuite Kasongo, mimi waniite majina, waite huyu Kamket majina, waite Jematia majina, wakuje kuwaambia nyinyi sijui sura zenyu zinakaa namna gani, hazikai kama zile za watu wa mlima. Wakija muwaambie hata hapa muko na milima yenyu. Si hii ni milima hii? Ama hii ni nini? Si hii ni milima? Ni milima, si milima? Wale ambao mnasikia hao wa matusi, siasa za chuki na ukabila, ni watu ambao hawana ajenda. Ndio ukiwasikiza atakwambia tu Ruto must go, one term. Kutoka hapo hakuna chochote. Hakuna kitu atakwambia ya hawa watoto wetu vile watasoma. Hakuna jambo atakwambia ya kuinua biashara za akina mama ama wazee ama vijana wetu, hata wale wa bodaboda. Hamna jambo hata moja watakwambia la elimu ama kuunganisha stima. Leo sisi tukiwaambia two term, hatusemi two term sababu tu tunataka kusema two term ya William Ruto. Tunasema two term ya maendeleo, Two term ya kuunganisha watu wa Baringo na stima wawe kama Wakenya wengine. Tunasema two term wale walimu 100,000 ambao tumeajiri, ambayo ni asilimia 25 ya walimu walioajiriwa tangu Kenya iundwe na tupate uhuru, hata tangu serikali ya mkoloni. Mwaka huu tunaajiri walimu wengine 24,000. Already miaka miwili iliyopita tumeajiri walimu 76,000. Kufika mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumeajiri walimu 100,000, asilimia 25 ya walimu walioajiriwa Kenya tangu serikali ya kwanza ya mkoloni, ya mzungu yule mbeberu. WilliamRuto tukisema aendelee, hatusemi aendelee ya kupiga kelele. Tunasema two term, tuendelee kuajiri walimu, watoto wetu wasome. Tunasema two term, ile stima ambayo Baringo ilikuwa nyuma, mwaka huu tumeweka pesa milioni 783, 783 million shillings ya kuunganisha watu na stima. Hapa Tiaty peke yake tumeweka pesa. Huyu Kamketa amesukuma rais, na huyu Kamketa ni mchokozi sana. Ninyi huwa mnatuma yeye. Unajua huyu tu ndiye anakubaliwa kuingia State House kama amebeba fimbo. Sasa mimi huwa nauliza askari pale State House, mbona Kamketa ameingia na fimbo? Na unajua akienda kwa rais ameshika fimbo. Anaambia rais, wewe rais unajua Tiaty hakuna stima. Watu hawajaunganishwa na stima. Sasa mwaka huu ameenda kwa rais, amechomoa milioni 170 ya kuunganisha watu ya Tiaty na stima. Huyu Kamketa aendelee asiendelee? Mnasema aendelee? Na mnataka aendelee na wale watu wa chuki, ukabila na matusi, ama aendelee na WilliamRuto?
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini across all social media platforms.
54.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.